لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikujilia na kukueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allahu Ta'ala siku ya leo tutaizungumza Surati An-Nasr. Surati An-Nasr ni katika sura zilizokuwa na aya chache au zenye aya fupi. Takriban sura hii ina aya tatu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza katika sura hii jambo ambalo yeye analipenda, nalo ni kumsabihi yeye, kumsifu yeye na kumtaka msamaha yeye, kwani yeye anayo sifa ya kupokea tauba ya mja mwenye kutubu kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema katika sura hii, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ameanza kwa kusema idha jaa nasrullahi wal fath, utakapoona nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mtawaona watu wakiingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi. Na wakati huo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, basi msabih Mola wako, takase Mola wako pamoja na kumtaka msamaha. Innahu kana tawwaba, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kupokea tauba. Ni sura fupi ambayo wengi miongoni mwetu tumeihifadhi na ni katika sura ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara. Falillahi alhamdu. Katika kueleza asrari zilizomo ndani ya sura hii, hii sura ina mambo makubwa sana. Tuftahu abwabul khair, hii sura inafungua milango ya khairi, wa abwabul mughlaqa, na milango iliyofungika. Sura hii inaweza kutusaidia kufungua kilichofungika. Falillahi alhamdu. Nitakueleza faida ambayo itapatikana ikiwa utaisoma sura hii katika utaratibu utakaokuelekeza. La kwanza, sura hii inafungua kwa mtu ambaye fahamu yake ni ndogo, inafungua ule ubongo wake, inafungua ile fahamu yake aweze kuyafahamu yale anayoyasoma, aweze kuyafahamu yale anayoyasikia na kuyaona. Lakini sura hii inaleta ushindi dhidi ya maadui, maadui ambao wanakufanyia chuki, wanakufanyia ubaya. Isome Surati Nasr kwa ajili ya kutafuta ushindi katika jambo hilo. Lakini Surati Nasr inafungua biashara kwa yule ambaye biashara yake imefungika. Surati Nasr inafungua biashara. Lakini Surati Nasr inasaidia katika ndoa iliyofungika.
Ndoa iliyofungika ni ndoa ya aina gani? Ndoa ambayo ina magomvi, ina maneno, haina furaha, wakati wote imekuwa ni chuki, wakati wote imekuwa ni mazungumzo mabaya. Basi sura hii ikisomwa na ukatia nia Mwenyezi Mungu aifungue ndoa yako ipate utulivu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndoa yako itafunguka. Lakini jambo la tano, Surati Nasr itakusaidia katika kukidhi mahitaji ya haja yako. Na tunaposema kukidhi mahitaji ya haja yako, manake chochote utakachokinuia Mwenyezi Mungu akukidhie kwa baraka na utukufu wa Surati Nasr, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja yako hiyo. Falillahi alhamdu. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi Ahamiyatu Dua, namna gani utaisoma sura hii? Sura hii hutanguliwa na rakaa mbili za sunnatil haja. Na sunnatil haja kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza namna bora ya kuswali rakaa mbili, kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhie haja. Kwa hivyo utakachofanya, la kwanza kabisa utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma surati al-Fatiha, Ummul Kitab, na baada yake utasoma surati Nasri tatu. Rakaa ya pili utasoma surati al-Fatiha na surati Nasri tatu. Hapa utakuwa umekamilisha rakaa mbili. Vitakavyofuata katika rukuu maarufu, yale yale tunayoswali katika swala za faradhi na tunayosoma katika swala za sunna. Yanayofuata baada ya surati al-Fatiha katika rukuu na katika itidali na katika sujudu na vitendo vyote vya swala ni yale yale tuliozoea kuyasoma katika swala za faradhi na katika swala za sunna. Baada ya salamu yamina wa yasara, baada ya kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi kulia, salamu alaikum wa rahmatullahi kushoto, utakaa kitako ufanye istighfar 100. Ukimaliza istighfar 100 utasoma tahlili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Ukimaliza tahlili utasoma salatu ala nabi 100 bi ayi sigha, sigha yoyote utakayojaliwa kuisoma. Baada ya kumaliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa utaweka nia yako ile unayokusudia katika yale mambo matano tuliyoyasema. Falillahi alhamdu. Baada ya kutia nia, sasa utaisoma surati Nasr kwa ukamilifu wake, mwanzo mwa aya mpaka mwisho wa aya. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Utaisoma namna hiyo, na idadi utakayosoma sura hii utasoma mara 330, na kila utakavyofikia katika kituo, na vituo vyake ni hivi vifuatavyo. Kituo cha kwanza ni katika idadi ya 30, utasoma dua mara tatu. Baada ya hapo zitabaki 300. Kituo cha pili utasoma 100, utasoma dua mara tatu. Kituo kinachofuata utasoma 100, kisha dua mara tatu. Kituo cha mwisho utasoma Surat An-Nasr 100, kisha utasoma dua mara tatu. Maana yake 330, utatoa 30, utasoma dua. Ukimaliza utasoma 100 100, kila 100 utasoma dua. Dua yake ni ipi? Au dua gani utasoma? Utasoma dua ifuatayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alun lima yurid as'aluka bismika al-azim al-a'zam alladhi mala'a arkani arshika wa biqudratika allati qadarta biha ala jami'i khalqika ya ghiyathal mustaghithin ya ghiyathal mustaghithin Ya ghiyatha almustaghithin aghithna ya Allah, aghithna ya Allah, aghithna ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Umemaliza dua hii, utasoma mara tatu insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atakujalia yale mambo matano tuliyoyataja utayapata kwa uwezo wake Allah na kwa utukufu wa surati Nasr. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe uendelee kubaki katika channel yako pendwa na usiache kusubscribe kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini vile vile kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook kulike na kushare, Instagram kulike na kushare, lakini TikTok kulike na kushare kwa makasidi yale yale, mandana ala khairin kafailihi. Unaposhare na wengine darsa hizi zikawafikia, basi mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Wewe ni miongoni mwa watu wanaofikisha ujumbe, mimi ni miongoni mwa watu wanaotoa ujumbe. Tunashirikiana katika kueneza kheri hii, watu waelewe utukufu na siri ya surati Nasr. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.